18,000 hizi zimetoka kwa mama yetu, na akatutaka mama yetu huyu pesa hizi tununulie mashine ya kupandishia maji kwa minajili ya ule msikiti ambao tuliutangazia hapo awali, tukasema ya kwamba wahitajia mashini ya maji ili watu wapate kutawadha, basi ni kupatikane mashini ambayo kwamba itaweza kupandisha maji na watu ndio waweze kutawadha. Tukumbukeni ya kwamba msikiti huu ambao tume. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Kwa mara nyingine tena nimefika katika eneo la Kilifi na nimefika kwa lengo lile lile la kufikisha amana, na mara hii nimekuja na amana ambayo ni shilingi 18,000. 18,000 hizi zimetoka kwa mama yetu, na akatutaka mama yetu huyu pesa hizi tununulie mashini ya kupandishia maji kwa minajili ya ule msikiti ambao tuliutangazia hapo awali, tukasema ya kwamba wahitajia mashini ya maji, na tuko hapa kwenye hili duka kwa minajili ya kuja kununua mashini ambayo itaweza kupandisha maji ili watu wa msikitini pamoja na vijana wale ambao wanaosoma katika madrasa wapate maji ya kuweza kutawadhia na kutumia katika matumizi mbalimbali. Alhamdulillah, tunapenda tumwambie ndugu yetu huyu ambaye ameweza kutuma pesa kama hii, ambaye ni mama yetu au ni ukhti yetu, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akukunjulie familia yako, Mwenyezi Mungu akubariki wewe na familia yako.
Na sisi alhamdulillah tunashukuru, tumpokea hiyo amana iliyoletwa na Abu Shuraim, na pia tunatoa shukurani kwao na tunawaombea hii juhudi wanaofanya, kuanzia kuwa hakuna pawa pale moto na magodoro wakaleta, alhamdulillah tushukuru. Na hivi leo mashini hii, kuna mambo mengi ambayo kwamba tunataka inshallah tusaidiane na nyinyi, kila ambaye kwamba anataka kufanya kheri, maanake pia kuna mambo ya nyumba ya imamu, hata ikiwa ni rumu tatu tuzitengeze pale inshallah, awaangalie vizuri wale wanaosilimu. Nyote tuwaombea kheri, Mwenyezi Mungu awabarikie.
Na baada ya kununua mashine kama hii, ilikuwa natamani tuende katika markaz kama ile ili tuweze kutukua video tuone yale mabadiliko yaliyopatikana, mabadiliko ya magodoro katika rooms zile za wanafunzi, mabadiliko ya moto kwenye msikiti, mabadiliko ya maspika amplifier ambayo tumeweza kununua. Lakini kwa sababu ya wakati na kwa vile kuwa nataka kurudi katika mji wa Mombasa ili niweze kuwahi salati dhuhuri, kama mnavyojua mimi ni imamu, basi sitoweza kufika, lakini insha Allah kipindi kingine nikija, tutakwenda tutukue ile video ili tupate kuona yale matunda yenu, matunda ya nyinyi kusaidia na faida ya nyinyi kusaidia. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.